Bana, kuna taarifa mbaya na ya kusikitisha kidogo kupitia mama mtumishi Muna Love. Hivi naye ni mbaya kidogo.
Taarifa mbaya.
Kwanza bwana King Paul, wewe ni mdau na mkongwe kidogo kwenye tasnia hii.
Mm.
Ukisikia jina Muna Love, ni kitu gani ambacho huwa kinakuja akilini kwako moja kwa moja?
Muna Love naweza nikasema ni miongoni mwa wanawake ambao kwanza wamepitia katika changamoto kubwa sana, hususan ile jambo ama swala la kufiwa na mtoto wake ambaye alikuwa ndo kama tegemezi na alikuwa ni furaha yake. Kwa hiyo naweza nikasema ni miongoni mwa dada ambao wameweza kupitia changamoto nyingi, lakini pia ni miongoni mwa wanadada ambao waliweza kufanikiwa katika tasnia ya maigizo. Kipindi kile cha ITV kama nakumbuka, kina Bosi Mlawa na nani nani, Bosi Masinde aliweza kuonekana ni miongoni mwa waigizaji.
Yeah.
So naweza nikasema ni mkongwe pia kupitia filamu Tanzania.
Okay, recently katika kipindi hiki cha karibuni tafsiri kubwa ya Muna Love wengi nyuma ilikuwa kama wewe. Kama ulivyosema bwana King Paul, wengi walikuwa wanaonea huruma maisha yake.
Mm. Mm.
Wengi walikuwa wanajaribu kuingia ndani ya matatizo anayoyapitia kwamba vipi ningekuwa mimi. Of course wengi walikuwa wanamuonea huruma sana, lakini katika kipindi hiki cha hivi karibuni ukitaja jina Muna Love, wengi kitu kinachowajia akilini ni urembo.
Mm. Mm. Mm.
Hili unalizungumziaje urembo?
Urembo.
Yaani kwamba ni mtumishi lakini mrembo.
Unajua maisha yanabadilika siku zote, na sio kwamba kila siku ufurahie kumuona mwenzako akiwa katika hali ya manunguniko ama masikitiko. Kwa hiyo kuna muda ambao Mwenyezi Mungu bariki kwa namna ambayo yeye anaamini kabisa kwamba mtu wake atakuwa amebarikiwa. Kwa hiyo issue ya Muna Love kwa sasa kuweza kuonekana katika masuala ya urembo, japo naweza nikasema kuna baadhi ya vitu kwamba anavuka mipaka, lakini kama ambavyo waweza kuzungumza Bwana Hatua kwamba alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wengi walikuwa wanamuonea huruma kupitia maisha yake ambayo alikuwa anaishi, lakini Mwenyezi Mungu kaweza kumpa baraka, na kwa sasa naweza nikasema kuna baadhi ya watu sasa wale wale ambao walikuwa wanamuonea huruma kwa sasa ni kama wanamsema sema, ila unajua kuna hatua ambayo binadamu akifikia kijamii lazima iweze kuleta mashaka makubwa sana, na ndio maana hata hili jambo zito ambalo limeweza kumkuta, mimi naweza nikasema tuzidi tu kumwombea Mwenyezi Mungu.
Naam, naam. Yes. Yes. Naam. Of course ni jambo la kumwombea sana.
Yeah.
Yaani tuende mbele turudi nyuma. Katika sakata kama hili anatakiwa kuombewa sana, kama yeye mwenyewe pia anavyosisitiza kwamba watu wanaompenda huwa wanamuombea.
Mm. Mm.
Sasa bwana Muna Love bana, tunajua ni mtu ambaye amekuwa akifanya surgery hivi karibuni nyingi nyingi sana.
Mm. Mm. Mm.
Alianza na Dipons, upasuaji
Sajali, sajali. Unajua ili jambo la sajali limeweza kuwa kubwa sana kwa sasa.
kubwa sana siku hizi dada zetu.
Unafikiri kwa sababu gani?
Mi nadhani ni kwamba bado dada zetu hofu inazidi kukaa ndani ya mioyo yao, wanashindwa kukubaliana na wakati, kwa sababu wanasema kipindi wadada wa mwaka 2000, wadada wa miaka 90 walivyokuwa wanasumbua, walisahau kwamba kuna kizazi kinazaliwa miaka hiyo hiyo ya 2000.
Mm. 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 Mm.
Sasa wadada wa 90 wanataka waendelee kusumbua mpaka miaka hii ya 2020 na kitu, wanasahau kwamba kuna watoto wa miaka 2000 ni muda wao wa kutesa.
Mm.
Sasa ni wengi ambao wanashindwa kukubaliana na uhalisia, kwa wanajaribu kupambana na kizazi hiki ambacho kinakuja.
Mm.
So mi nadhani kinachosababisha kuwa na hizi surgery nyingi, mbali na teknolojia, utandawazi na ishuka hizo hapo, nadhani dada zetu wengi wanashindwa kukubali uhalisia.
Mm. Kukubali uhalisia.
Naam, kwamba muda umeenda, tukubali kwamba kuna vitu ambavyo wengine wanatakiwa vifanye, sisi hapa no.
Okay. Mm. Okay. Kuna moja ya video ambayo iliweza kuvuja kipindi kile, kipindi fulani cha Masha Love.
Yes.
Unakumbuka vizuri? Masha Love aliweza kuonekana akiwa ameshikilia mkono wake kwenye ziwa la kulia huku, and then design kama akawa analia sana, afu anaomba watu wamuombee.
Naam, naam. Maziwa na wamsaidie na
Lakini ameweza kurudi Bongo, kumbe hajafanya surgery.
surgery.
Sasa vipi kuhusiana na upande wa Muna Love?
Aisee bwana Muna Love bana, taarifa mbaya iliyopo ni kwamba kwanza hakutaka kuweka wazi.
Mm. Mhm.
Muna Love kafanya surgery nyingine kubwa.
Kafanya surgery nyingi.
Hii sio ndogo, yeye mwenyewe kathibitisha, anasema huu ni upasuaji mkubwa sana ambao ameufanya safari hii, na alisaini kabisa contract kwamba alikubali asaini kwamba anaweza akafa au akapona.
Mm. Mm.
Namna gani mtu, kwanza tuanzie hapa tu, mtu kujitoa muhanga, kukubali kusaini kwamba kama itatokea kifo it's okay, lakini kama nitatoka pia nitashukuru Mungu.
Tu.
Yani una sign kuingia theater.
Hivi hakuna uhusiano wa swala la saikolojia, labda kipindi kile mtoto wake alipofariki, labda tunaweza tukasema kwamba Muna Love kwa sasa hata akili yake haiko sawa.
Haiko sawa.
Mm.
Sidhani, kwa sababu mi nadhani ni Nitakuonyesha baadhi ya evidence. Yeye mwenyewe amejaribu kuzungumza tena mara baada ya kuvuja, hakutaka kuweka wazi.
Hebu tusomee tujaribu, yeah.
Okay. Kwanza kabisa Muna Love hakuwa tayari kutushirikisha kuhusu hii surgery kwamba iende public, ila isipokuwa kuna mtu mmoja ambaye amejiita, yeye anajiita Politics, aliposti picha ikimwonyesha Muna Love yuko kitandani hoi maututi, ambao inaonyesha kabisa alikuwa anaelekea ama ametoka kwenye surgery na kuandika "Pray for mama mtumishi", story nzima iko Insta story. Yani kwamba aliandika kwamba tumuombee mama mtumishi.
Tumuombee.
Na sasa Muna Love mara baada ya kuona hiyo ndio akabidi aje atuthibitishie sasa, akaja kumjibu huyo Politics, akaandika hivi, naomba ninukuu kwanza bwana King Paul hapa afu utasema neno.
Yes.
Anasema, "Wewe Politics TZ, sijui ndio East, kwani wasanii au watu maarufu wa TZ walikukosea nini?" Akimaanisha watu maarufu wa Tanzania. "Mbona kila siku una baya la msanii au unadhani tunakuogopa? Mimi ni mfanyabiashara." Sasa hapa ndo nakuja kukujibu swali lako ambalo umesema huenda labda saikolojia haiko sawa. Ye mwenyewe katuthibitishia yuko sawa, ila ni strategy za kibiashara, kwa sababu anasemaje? "Mimi ni mfanyabiashara tena namshukuru Mwenyezi Mungu nimekuwa mfanyabiashara international na visha karibu mastaa Afrika nzima. Swala langu la surgery sijawahi ficha, labda kama wewe mgeni Insta, na sijawahi kufanyiwa cheap places," yani kimaanisha hajawahi kufanyiwa maeneo ya bei rahisi. Na nasema that is why wasanii wakubwa Nigeria wananitrust na kuniletea wake zao, kwamba ina maana wasanii wakubwa mpaka Nigeria wanamletea wake zao wakafanyiwe surgery.
Naam, na niliona pia mambo fulani hivi hata karibu na Zari the Boss Lady.
Anao pia ko kuna okay.
Yaani kwamba bidhaa, yaani kwamba wasanii wakubwa na wake za wasanii wakubwa pia wanafanya biashara na Muna Love.
Na Muna Love.
Yes.
Okay. Akaendelea akasema, "Huyo anayekutumia mwambie akome. Umepanikisha watu wote wa karibu. Mie niko salama na majibu ya shape yangu nitakuwekea soon." Kwa maana hapa amekuja kututhibitishia kwamba alienda moja kwa moja kutengeneza shape. Anasema kuanzia hatua ya mimi naingia hospitali na kutoka mpaka leo hii, una lingine la kuchosha vidole vyako au sijui dada au kaka? Mungu akusaidie wewe Politics Tanzania, ujui utendalo. Hiyo ilikuwa ni posti ya kwanza kabisa ya Muna Love. Na hii posti imekuwa na comments za mastaa kibao akiwemo Wolper Stylish ambaye amesema yeye, mimi aliniandika kwamba nimemfumania baba watoto wangu, nikajiuliza au kuna mama P mwingine, pole mwaya, ndio ustaa huu, akaweka vialama vya kucheka. Muna Love akaja kumjibu akasema, jamani kweli ajui baba P, Mungu ndo amekushushia huyo. Sasa kama alivyoahidi kwamba ataleta uthibitisho wa tangu anaingia chumba cha upasuaji mpaka anatoka, Muna Love akaweka picha ambayo inamuonyesha akiwa na daktari wakiingia, ameshavalia nguo kwa sababu ya upasuaji, wakiingia katika chumba cha upasuaji, na aliandika mara baada pia kuweka hivyo alisema na kwani hapo ndipo nilipokuwa naingia katika chumba cha upasuaji, na baadaye akashare video akisaini contract, akisaini makubaliano ambayo yanaonyesha kwamba chochote kitakachojiri itakuwa juu yake, na katika caption aliandika kitu hiki King Paul. Hebu wapitishie watazamaji hapa kitu ambacho alikiandika katika video hiyo inayomuonyesha akisaini mkataba akiingia chumba cha upasuaji.
Aha, okay. Alianza na kuandika before surgery. Alafu akamention huyu jamaa ambaye anaitwa Politics TZ. And then akaendelea kuandika, nafikiri unaona, na mwambie aliyekupa picha kakosea. Ndio maana watu wakiumwa hawataki mtu amuone kwa ajili ya vitu kama hivi. Amekupa picha, kuna video, na ni kawaida ukitoka surgery unakuwa umebadilika. Nitakuonyesha ye kakupa picha, mi na video, mwambie asihangaike kujitetea, akupe hatua hii ya pili na nitamwekea wamjue.
Yes. So hiyo ni uthibitisho ambao amekuja kutuambia kwamba ina maana bado anaendelea kumzungumzia huyo mtu ambaye Anadai kwamba ameposti video zake, lakini ngoja turudi katika hali ya uhalisia, kwa sababu hata posti zilizofuata huku inaonyesha yupo kitandani ana dimpo zake feki hizo, mimi naziita dimpo feki kwa sababu amezitengeneza.
Mm. Mm. Yes.
Na akaendelea kusema kuna muda nilipigia watu wangu muhimu waniombee, maana hii ndiyo big surgery kwangu, kwamba surgery yake kubwa.
Mm.
Anasema yaani sijaacha kusikiliza mahubiri mpaka muda wangu ulipofika na Mungu alinilinda. Anasema kuna muda alipigia hao watu wamsaidie, lakini anasema neno lake ni taa ya miguu yake, ni mwanga wa njia yangu. Akakoti baadhi ya vitu kibao hapo, na anasema ni surgery ambayo ilichukua almost masaa 6.
Masaa 6.
Yeah.
Hivi tuzungumze kidogo hapa.
Yes.
Unajua Mwenyezi Mungu anavyokuwa na kuumba, yeye ndo anakujua.
Yes.
Inakuwaje mtu unamtumia pia katika mambo kama haya?
Na ni mtumishi.
Na ni mtumishi.
Mi najua tafsiri ya moja kwa moja, vitabu vingi vya imani vinasema vile Mungu alivyotuumba ndivyo usahihi wetu ulivyo.
Mm. Mm.
Unaweza ukaondoa kidole bwana King Paul, hujajua Mungu alikiweka kwa maana gani.
Mm. Okay.
Yeah. Na huenda tunaweza tukawa tunaondoa uhalisia tulionao, tunazuia pia baraka zetu.
Mm. Kwa inawezekana hata sisi tumefanya dhambi fulani.
Na kama hivi bwana King Paul.
Mambo ya nini yale?
Ile ni usafi bwana, usafi
Maanake kuna baadhi ya watu wanawake of course. Mbona nyie wanaume mnafanya kitu fulani?
Sasa sisi kukata ile kuondoa
Yaani kwamba wanakuwa wanazungumzia sana hii issue. Kwamba mbona nyie mnafanya kitu fulani, kama ni sahihi kwamba binadamu yote asifanye vitu, yani kubadilisha umbile lake la aina yoyote.
Bwana mpenzi mtazamaji, kama huelewi hapa bwana King Paul anazungumzia swala la wanaume na msuna kuondoa ile ngozi yetu ile muhimu sweta, kwamba pia tunaweza kuwa tunatenda dhambi, na ndio maana kwenye swala la imani sipendi sana kumwingilia mtu bwana King Paul, na nadhani mfuatiliaji wetu wa King Paul TV pamoja na Hatua TV atakuwa shahidi, hatujai kuegemea upande wowote wa imani, kwa sababu kuna imani ambayo hawaruhusu kabisa kunyoa kabisa, yani mtu hanyoi tangu anazaliwa, kwa sababu anasema hizo nywele alishaziumba Mungu, inatakiwa zikae hivyo.
Suna. Mm. Mm, mm, mm. Mm, mm. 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 Mm.
Kuna imani pia hawakati
Wakati.
kwa mtu anabembea nalo. So nadhani hiyo tulibaki kwenye upande wa imani, ila swala la upasuaji bwana, sijaona imani yoyote imewahi kuzungumzia.
Wewe mfuatiliaji wa King Paul TV pamoja na Hatua TV, sitaki kuongea mengi.
Naam.
Kwako wewe mwanaume, kipi ambacho kinakupa maana katika hili jambo ambalo tumeweza kuliona kwa upande wa Muna Love, lakini pia kwako wewe mwanamke pia unadhani ni sahihi kwa hiki ambacho ameweza kufanya Muna Love? Bana, kuna kitu pia cha kuweza kuzungumzia hapa.
Naam.
Mimi naweza nikasema katika swala hili la wanaume, kama ambavyo umeweza kuzungumza ni swala la usafi of course.
Yes.
Unajua kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kukitengeneza, alafu pia kingine anakuachia wewe sasa.
Wewe,
Lakini sio hili la kuweza kujichana chana na kuweza kidogo na kuwa.
Badilisha mwili kabisa, kwa mnene uwe mwembamba,
Alafu mbona kuna watu wameonekana madhara sana vitu kama hivyo, alafu watu wanakuwa wajifunze, watu wanakuwa hawajifunzi kabisa.
bado naendelea kufanya, sielewi.
Kuna picha moja iliweza kusambaa na nakumbuka aliposti Shilole kama sikosei. Aliweza kuposti mwanamke ameweza kupoteza makalio. Unaelewa? Alafu kabaki na vidonda, unajua?
Kabisa nadondoka, yani vinyama.
Yeah. Aliweza kuposti Shilole, nakumbuka aliweza kuandika vitu fulani design kama alikuwa anawashauri wanawake wenzake wabaki katika uhalisia wao.
Yes.
Kuna vitu vina madhara. Mimi toka nimezaliwa sijai kuona mwanaume ambaye alifanyiwa tohara akapatwa madhara.
Makubwa tena ya wazi. Ni machache sana.
Lakini haya mambo yana madhara.
Ni machache sana, madhara makubwa.
It means kwamba ina maana kwamba hata Mwenyezi Mungu pia hayataki.
Hapendezwi na
Ushaelewa? Kwa hiyo hapa pia tuweze kuliweka sawa hili jambo. Siwezi nikamshawishi mwanamke afanye surgery
Mke wangu mimi hawezi, hata mpenzi wangu kama Mungu atamjalia hapo baadaye.
kabisa.
Siku utakaofanya surgery, basi aliyekufanyia surgery akakuoe, kwa lugha nyepesi kabisa, kwa sababu kama mimi tupo kwenye mahusiano nilikupenda hivyo ulivyo.
Ah, kweli se.
Lakini pia bwana King Paul, wasisitize vijana ambao umekuwa na mahusiano na mpenzi wako unatamani useme ungekuwa kama fulani. Unajua tunawatesa watoto wa watu bwana.
Hilo jambo bwana kiukweli lipo, na asilimia kubwa ya wanaume naweza nikasema wanachangia pia watoto wa kike kuweza kujiingiza huko, lakini akili kichwani.
Sio jema. Anatamani makalio fulani.
Wewe mtoto wa kike, akili kichwani.
Kichwani.
Hapo hapo ulipo jua kwamba Mwenyezi Mungu amekupa bahati kubwa sana. Huenda kuna mmoja atajitokeza kukupenda na flat screen yako ya nyuma, mambo akaenda poa kabisa.
Yeah.
Kuna historia moja ya mzungu aliweza kumwoa Mwafrika na alikuwa ni black sana yule dada, lakini mwisho wa siku akajichubua.
Na chubua na
Mzungu alipokuwa safarini anarudi anakuta mke wake mweupe, Anauliza mke wangu yuko wapi?
Yuko wapi? Yes.
Nakwaje? Ndio mimi ndo hapana, sio wewe. Beba virago vyako, ondoka.
Ningeoa mzungu mwenzangu, wasalimie.
Kwa hiyo iko hivyo.
Oho.
Kwa hata wazungu wenyewe pia ni wajanja sana, anafanya vitu hivi lakini pia ni wako wa makini hao.
Kwa akili kubwa.
Bwana, basi
Taabu ndo shida. Bana, sisi tukaona tukushirikishe jambo hili. Akili kwa mkichwa, kama unahisi surgery ni muhimu kwako ni wewe, lakini kama unahisi mpenzi wako atapendeza katika muonekano mpya wa surgery pia ni wewe. Maoni yako ni muhimu zaidi, dondosha hapo chini, na tupo katika kampeni ya kujibu kila comment utakaoiachia. Kwa andika comment nyingi zaidi, nasi tutapita moja kwa moja. Kule Instagram King Paul wanapatikana kwa jina hili hili King Paul underscore underscore TZ, lakini usisahau kwamba ukisubscribe na kuturn on notification, bwana, utakuwa miongoni mwa watu ambao watapata video zetu punde tu zinapopandishwa hewani. Kumbuka King Paul is always the best quality, and Hatua TV, we are with you everywhere.